Dakika 90 za mchezo kati ya Ruvuma Queens dhidi ya Fountain Gates Princes zimekamilika hapa katika uwanja wa Majimaji kwa Fountain Gates kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya wenyeji Ruvuma Queens. Na mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, huyu hapa kocha wa Fountain Gates akieleza namna alivyozipokea dakika 90 za mchezo huu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama. Mchezo kwa kama ulivyoona mchezo ulikuwa mgumu, lakini yote kwa yote tunashukuru tumepata matokeo katika mechi ya leo.
Ni sehemu gani ambayo ilikuwa bora zaidi katika mchezo wa leo?
Mimi nasema kila idara ilikuwa ina ubora wake na ina mapungufu yake ukiangalia mchezo kwa ujumla, lakini naona wenzetu wamejipanga vizuri, ndio maana wakuruhusu kama jinsi walivyokuwa wanapoteza kwa goli nyingi. Wamekuja wakiwa imara, na sisi japokuwa tumepata matokeo lakini haikuwa rahisi kihivyo.
Mpinzani wako unamwonaje?
Huyo yani Ruvuma walioanza nadhani sio hawa. Yani hao wanaoangalia sasa hivi ni timu ambayo imeimarika tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Mimi nasema asilimia zaidi ya 60 wametekeleza, ndio maana tumepata matokeo. Japokuwa mchezo mzima ukiangalia una mapungufu yake. Tutakwenda kufanyia kazi kwa sababu tuna mechi ngumu mbele yetu. Tuhakikishe kabisa kama sio kuyaondoa kabisa, tuhakikishe tumeyapunguza kwa kiasi kubwa ili tukienda katika mechi inayofuata tuwe katika hali nzuri ya ushindani zaidi.
Mchezo unaofuata unacheza na nani na unautazamaje mchezo?
Na mchezo unaofuata tunacheza na vinara wa ligi hii Simba Sports, na mimi itakuwa ni moja kati ya mechi ngumu. Yeah.
Kwa sasa unawaambiaje mashabiki wa Fountain kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi niliwaahidi kwamba wanavyotusupport sisi kazi yetu kwao ni kuwapa furaha. Furaha yao ambao wanahitaji ni ushindi na ambao tumeshaupata. Naamini wenyewe pia kazi yao waendelee kuifanya ya kusupport. Sisi tutahakikisha kila mechi iliyoko mbele yetu tunafanya vizuri ili waendelee kuwa na furaha.
Kocha msaidizi wa Ruvuma Queens Gabriel Zakaria, yeye anaeleza namna ambavyo matokeo haya yanavyoiweka timu yake katika wakati mgumu, lakini anasema jitihada ni kuhakikisha timu hiyo inasalia katika ligi kuu ya wanawake Tanzania bara.
Kwanza kabisa nampongeza mpinzani kwa kuweza kupata ushindi, sababu amecheza vizuri, ametumia makosa ya timu yangu, ameweza kupata ushindi.
Labda tatizo ni nini?
Kwa kweli sisi kama walimu tunajitahidi kuwapa maelekezo ya kiuchezaji wachezaji wetu, lakini tunashangaa wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia, wakati wenzetu wanapata nafasi chache wamezitumia na kuchanganya wanachelewa, kuja kuchanganya kipindi cha pili kuja kucheza vizuri zaidi. Sasa hatujui nini tatizo, maana tunawaambia nini sababu na walimu sisi kila kitu tunaona kipo sahihi, lakini tunashindwa kupata matokeo. Sasa tunawaambia tuingie sisi walimu tukafunge nafasi kama zile.
Matokeo ni magumu sana. Timu unaionaje na anazidi kushuka chini zaidi?
Ni kweli matokeo bado ni magumu na mechi zinazidi kupungua. Tumebakiza mechi 6. Tuna mechi tano, tatu, mechi tano zimebaki. Tuna mechi 2 nyumbani, tuna mechi 3 ugenini na sasa tunaondoka tunaelekea ugenini. Kwa hiyo nataka tukapambane ili tuweze kupata matokeo. Ni ngumu kupata matokeo ugenini kwa sababu kama nyumbani tunapoteza, ugenini tunapata vipi? Lakini Mungu yupo, tutajitahidi kupambana tuweze kupata matokeo nje ya nyumbani.
Asilimia za kunusulika zipo?
Asilimia za kunusulika siwezi kusema zipo, maana bidi tushinde ndio tunusulike. Kwa hiyo tutapambana ili tuweze kushinda, tunusulike na kushuka.
Mchezo unafuata ni na nani?
Tuna mechi 3 Dar es Salaam. Tarehe 6 tunacheza na Yanga, tarehe 9 tutacheza na Ilala, tarehe 13 tutacheza na Oysterbay, zote zinachezwa Dar es Salaam.
Neno lako kwambia mashabiki wa Ruvuma?
Kwanza nawapongeza wazidi kutupa sapoti, wasituchoke, wazidi kutusapoti, vijana wanapokea sapoti yao. Basi matokeo yanakuwa magumu, lakini sapoti yao inatupa sana nguvu.